Tunasoma waraka wa pili,
Second Peter.
waraka wa pili wa Petro na sura ya 2 na mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Amen.
Amena. Hukumu ya Mungu ndio hiyo. Hukumu yetu sisi wanadamu, tunaweza tukakosa leo, tukawekwa katika jela, tena baadaye rafiki ndugu wakakusanya hela, wakaenda wakakutoa katika gereza. Eti tumepata ile hela ambayo court ama prison gereza walikuwa naomba askari magereza wanatuomba 300,000, tumezipata, tunakuja kuzilipa. Mtu huyu anaweza, kwa sababu amehukumiwa tena akawatwa, akitoa hizo hela anaweza akatolewa nje, kwa maana ile hela imeonekana na hukumu yake ikafutwa, kesi yake ikafutwa kabisa, isionekane tena pale mahakamani. Huyu huyu mtu mmoja akitenda tena anaiba mahali pengine. Baada ya kuiba huko tena na kamato la polisi, wanampeleka dikoti, anasamba, anasema wewe utafungwa miaka 6, lakini ukiwa na kiwango cha dola 700, 700, 800, 1000 tutakuruhusu ile hela tena. Watu wanasema niko na hizo hela, analipa. Hukumu ya wanadamu inaishia hapo. Wanasema wengine unafungwa kifungo cha maisha, lakini wakitafuta tafuta tafuta tafuta, anasema huyu ndio, huyu ndio, anaweza akapunguza miaka. Tulikuwa tunasema miaka 40, basi atafungwa miaka 20 kwa sababu kesi yake iko hivi na hivi. Kwa sababu hukumu za wanadamu, mwanadamu anaweza akahukumu mara na mara, akahukumiwa mara na mara, mara na mara. Na unapotenda kazi ukilipa hela wanafanya nini? Wanasema hakuna kesi tena, nenda huku huru. Kaenda tena, ukaendelea tena kuiba, ukaendelea tena kufanya nini, ukaendelea tena kufanya ujambazi, ukaendelea tena kuloga, ukaendelea tena kuua. Hukumu ya mwanadamu si hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu iko tofauti. Yeyote anayehukumiwa na Mungu atoke huko, arudi nyuma ya kwamba nitakwenda kulipiwa hela na fulani. Baba yangu na naenda na kifua mbele, baba yangu ni tajiri, atanilipia hela, huyo Yesu atapata milioni 7 na mimi nitakuwa huru kuja kufanya lolote ninalotaka tena duniani. Sasa ilikuwaje hadi Petro atuonyeshe katika ulimwengu wa roho? Petro anatuonyesha ulimwengu wa roho, mambo yaliyotendeka kwa viumbe wa malaika wa Mungu. Anasema hivi mstari wa 4 kama mnavyotoka kusoma hapa. Akasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Malaika tulisoma last time hapa ya kwamba malaika walianza dhambi mbinguni. Shetani mwenyewe alisimama kama kiongozi mleta mabaya mbinguni, kama serikali ya opposition. Kama hivi tunavyoona serikali za opposition hapa kwetu, hawanenee wale wengine mazuri. Tukiona ile Labour na wengine hapa wa green hawaongee mema, wanasema huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Tukiangalia Kongo, tukiangalia popote vile serikali zile za opposition zinaongea ongea mabaya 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 mabaya. Sasa shetani alisimama katika safari wa kwanza kama rais anayetaka mamlaka na utawala wapi? Mbinguni. Kama rais anayosema uongo kwa malaika wengine, mimi sasa nitatawala, nikitawala mbinguni ndiyo. Wewe utakuwa rais wa maji, wewe utakuwa rais wa wanyama, wewe utakuwa. Akafanya na kutoa mataito zote na malaika waliopenda cheo na wao wakafurahia, wakasema hakika ninakupenda shetani, hakika ninakuhitaji shetani. Wakati walipoasi, Mungu hakuwaachililia malaika waliokaa mbinguni baada ya kuasi kwao. Mungu hakuwaachililia, aliwashusha hadi kwenye mashimo ya giza. Muelewe sauti yangu na sauti inanipiga kidogo. Hadi kwenye sauti, kwenye mashimo ya giza, walindwe kwenye giza hadi siku ile ya hukumu. Kuna mashetani ambao hawatendi kazi hadi leo wanafungwa.
Ufunuo anasema hao watafunguliwa siku za mwisho. Maana hao wakifunguliwa dunia inaweza ikaharibika kwa viwango ambavyo hatujui. Sasa Mungu aruhusu kanisa lake lipitie huko. Litaruhusiwa kufunguliwa wakati wa ziki kuu ili kuja kuteketeza na kutesa wanadamu walioasi jina la Yesu Kristo siku ya ziki kuu. Viumbe hivi Shetani kama tawala akaongoza safara yake akijua ya kwamba sisi kuna siku ya hukumu. Kuna nini? Siku ya hukumu kwetu. Tufanye nini? Kwa sababu na sisi tumeshakufa. Kama tumeshakufa tufanye nini jamani? Tuanze kuwadanganya wanadamu wafanye maovu kama tulivyofanya maovu, wamtusi Mungu, wanzarau Mungu, wanzarau Yesu, waone jina la Yesu Kristo si kitu. Wao hata wakienda kanisani wasiamini jina la Yesu Kristo. Shetani akayaleta haya yote na kwa sababu na sisi tufesi hukumu ambayo wamewekewa wao. Biblia ikasema, nende, Yesu akawaambia, nendeni huko katika lile giza, katika jehanamu, eneo ambako shetani na ibilisi na malaika zake wamewekewa. Kwa hiyo kuzimu ama jehanamu tunaijua haikuwekewa wanadamu, iliwekewa hawa mapepo ambao tunawajua hawa. Wanajua vizuri ya kwamba wao watahukumiwa, lakini kwa sababu wana hofu, woga wa mateso ambayo yatawapata, ndio maana unaona shetani anakesha asubuhi mchana. Kama ukilala unaota mandoto ya ovyo, anataka kutowe kwa Mungu. Ukitembea mawazo yanakuja yasiyofaa, anataka kutoe kwa Mungu ili wewe na wao mwende mkahukumiwe sawasawa katika eneo hii ambako Mungu amewawekea, ambayo ni jehanamu. Sasa walipowasi, walipopigana mbinguni, walipowasi, kundi la kwanza la wamalaika likafanya nini? Kundi la kwanza la wamalaika likaasi. Baadaye Mungu wana wa Bwana, yani watu wakaanza kuongezeka katika dunia. Baada ya watu kuanza kuongezeka katika dunia, wanawake, wasichana warembo wakaenda kunao, wa malaika wakaja kwenye lindo kuja duniani kuangalia wanawake warembo wazuri, wanawake wakatamaniwa na hao malaika. Hao malaika wakaanza kufanya mapenzi na wanawake wanadamu kama sisi. Biblia ndo anasema Mwanzo, ukisoma vizuri. Walipofanya hivyo, mbinguni, mlango wa mbinguni ukafungwa. Sawa, walipojaribu turudi sasa, turudi, tushamaliza mambo yetu na lindo. Mungu anawaona yote. Walipofika kule hakuna njia ya kuingia mbinguni. Tutaenda wapi sasa? Wakatupwa. Ndio wao wakazaa watu waliochangamana na damu ya wanadamu na damu ya malaika. Watoto wao wakawa watu hodari, watu wenye nguvu, wenye akili ya hali ya juu. Duniani hapajawahi kuwa mtu mwenye akili kushinda viumbe walivyozaliwa na wamalaika wakichangana na wanadamu. Wakawa waasi nao wakamtumikia shetani. Maana ukitoka kwa Mungu lazima usarende kwa shetani, kama sivyo atakufunga na kukutesa. Wanatesana na wako na maprizo wenyewe. Malaika akitumwa lazima umwangushe mtu fulani, alafu wewe ukasimama katika wokovu ukaenda mbinguni, yule malaika aliyeshindwa kukuangusha wewe tuende kuzimu, alazabu anaenda kuzimu, anateswa. Wanateswa, ni kazi ndio maana wanafanya na wao katika viwango vya vikali vya kikeshi. Anaangusha kila aliyekuwa wetu, anaangusha kila mtu, anatawala kila mtu, anatuhakikisha tunaanguka kwenda kuzimu. Asipofanya hivyo sisi kwenda kuzimu, anateswa, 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 anateswa kwa viwango vikali. Hata malaika waliosimama kumsumbua Ayubu waliteswa kwa sababu walishindwa kumwangusha mwanadamu. Yaani shetani anaaminia ni lazima amwangushe mwanadamu, maana mwanadamu hana nguvu. Sasa malaika wakawekewa adhabu. Hawa malaika wanaowaka mwangaza, sisi hatujawaka mwangaza, hatujaumbwa katika fahari. Fahari yetu Biblia inasema inashindwa na fahari ya ua. Ua hili ua, Biblia inasema kama Mungu analivika ua kwa fahari kubwa hii, yani akasema Sulemani na fahari yake yote, yani na mali zake na umaarufu wake na popila zake, anajisa alivyojengwa Sulemani hajajengwa vizuri kushinda mmoja wapo wa ua hili. Sasa kama Mungu wa mbinguni anawavika maua vizuri ambao asubuhi wako sawa na jioni watupwa motoni, asa ninyi. Yesu anafundisha wanafunzi.
Sasa malaika waliumbwa kwa fahari ya ajabu. Mungu hakuweza kusikitika sema nikiondoa huyu nitaona napoteza. Si kama mwanadamu. Mungu akisimama katika hukumu ni lazima ahakikishe anatimiza neno lake. Neno lake lazima litimie. Akasema malaika, uishi miaka 700 duniani, utese unavyotaka kutesa wanadamu, lakini ipo siku utafesi hukumu yangu, upo siku utalala katika moto, kuamkia katika moto, kuishi katika moto. Wanajua hivyo mashetani, lakini sisi wanadamu hatujui. Tuko yelele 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 yelele, tunakuja kanisani ni kucheza vikata viuno, tunakwenda tunachoka na kucheza tukizani ndio tumeabudu, lakini kumbe ni muziki tu. Spika 700, spika saa 10 hapo 10 hapo, zikitoa sauti unasema, unaona nyumba yote inategeseka, Mungu ameshuka leo. No, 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 ni sound. Mstari wa 5 akasema hivi, wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Akasema hivyo tena, Mungu hakuachilia sisi wanadamu. Petro alitaka kutujue mambo ya rohoni yaliyotendeka kwa malaika na hukumu yao. Akatutoa katika kujua yaliyotendeka katika roho, akatuweka tujue mambo yaliyotendeka kwa wanadamu kwa ajili ya dhambi zao waliotangulia mbele yetu. Akasema hata mwisho Mungu hakuachilia wanadamu wa kipindi, yani katika ulimwengu wa Nuhu, lakini alimhifadhi Nuhu na watu 7, yani Nuhu na familia yake, hao ambao walionekana kama wenye haki, waliokuwa wanatii Yesu, waliokuwa wanasikia sauti ya Mungu na kuenenda sawasawa na instruction za Mungu. Mungu akawaokoa. Lakini wale wote ambao walikataa neno la Musa, la Nuhu, walinyeshewa na mvua. Mungu aliona mabaya yanayotendeka katika dunia ya Nuhu, akaangalia ujumbe wangu unaweza ukafikia kwa nani? Akasema kuna mtu wangu, mtumishi wangu Nuhu, waambie watu ya kwamba wajenge safina. Lengo la Mungu kuambia watu wote wajenge safina ni kwa sababu alitaka kuja kuokoa watu wote. Sasa wale ambao hawatakubali kujenga ile safina, wale ambao hawatakubali kusikiliza maneno ya Mungu kupitia Nuhu, hao sasa wakutane na hukumu ya Mungu na hasira ya Mungu. Nuhu akaanza kuhubiri. Jamani, akienda kwenye kilio, yeye anasimama. Nuhu anakusema ndio kazee, nina nakuongea, tujenge safina, maana Mungu anasema kutanyesha mvua. Hii Nuhu, hii ni nini? Sisi hatujui mvua. Sisi hatujui unachokiongea, maana wakati huo mvua haikuwa inanyesha, no? Ukipanda mambo yanaotaota. Mungu, udongo ulikuwa bado uko na afya na blessing zote. Sasa watu wanaposikia kitu mvua, kitu mvua ni nini jameni? Kitu mvua anachokiongea Nuhu ni kitu kipya. Huyu Nuhu ni muongo. Nuhu akahubiri mitaani, Nuhu akahubiri masokoni, Nuhu akahubiri kwenye masinagogi, Nuhu akahubiri kwenye eneo zote zile. Kungekuwa na internet labda Nuhu angesimama online, kungekuwa na internet labda Nuhu angekwenda kwenye Facebook, kungekuwa na internet labda Nuhu angekwenda kwenye TikTok kuambia watu tujenge safina, maana Mungu wangu asema hivi, kutanyesha, kutanyesha mvua jamani, kutanyesha mvua. Watu wakaambiliwa na Nuhu, wengine wakasema Nuhu ni muongo. Ama kuna watu hapa duniani kuliko kukaa karibu na wazee wengine wote ni vizuri, yani usikae na Nuhu. Ukikaa karibu mahali ambako Nuhu yupo, utaanza kusikia gharika, mvua, sijui anaongea nini huyu Nuhu. Wamalaya wakafanya malaya, walevi wakapenda ulevi, wambeya wakapenda umbea, waongo wakapenda uongo, wazinzi wakapenda uzinzi. Watu wakafanya maovu kwa muda wa miaka 120. Muda wa miaka 120 Nuhu anahubiri watu. Nuhu anahubiri watu. Nuhu anawaambia kujenga safina, lakini watu waliendelea kukataa na kupinga Nuhu. Hakutanyesha mvua na hatujawahi kuiona mvua na hakutakuwa mvua. Wakaingia katika umalaya, wakaingia katika mambo yasiyofaa, wakafanya machukizo machoni pa Mungu.
Basi wakati mmoja kila mtu anatulia nyumbani, sijui ama wengine walikuwa kwenye mashamba, sijui kama ilikuwa usiku, sijui. Nuhu akamaliza kujenga safina. Alipata msaada kwa mke, alipata msaada kwa watoto ambao walisikia sauti ya Mungu kutoka kwa kinywa cha baba yao. Walipomaliza, Mungu akasema ambia na wanyama na wengine waje waingie. Wanyama wakaitwa, wakaonekana wenye kuwa na akili wakati wa kipindi hicho. Wakaja tembo na mke, kunguru na mke, shake na mke, wote wanyama na wasamaki wote wakaingia. Nuhu akaingia katika safina, yeye na familia. Walipoingia Nuhu na familia, mlango Mungu akaufunga. Ghafla mvua ikaanza kunyesha. Toni moja moja wakaanza kuangalia mbinguni. Hii ni nini? Labda Nuhu anaweza akawa anasema ukweli. Wengine wakabisha, achana na Nuhu, hii ni nini hii? Wengine wakaona ni kitu kigeni, lakini wanaangalia labda Nuhu alikuwa anasema ukweli. Haya maneno Nuhu aliyahubiri miaka 120 iliyopita, labda ni sawa, labda ni kweli. Wakafanya nini? Saa baada ya saa mvua inaanza kuongezeka. Siku inaisha, mvua inanyesha. Hii ni kweli, tukimbilie Nuhu. Maji yalishaanza kufika huko, wanaenda wanaogelea, wanakimbia mvua, kila mtu anataka jiokoa. Hakuna kujua mtoto yuko wapi, hakuna kujua mama yuko wapi, mke yuko wapi, kila mtu anataka ajiokoe. Kufika kula, anaambia Nuhu, fungua safina tuingie, kweli maneno yako ni sawa. Nuhu akawaambia, hata funguo sina, na hata jinsi mlango ulivyofungwa mimi sijui. Safina ikaelea juu ya maji. Nuhu na familia mwenye haki aliyosikia sauti ya Mungu, walioishi kufuata neno. Tukisema sauti ya Mungu tunasema neno, maana neno linashuka hata kama alikuandikwa wakati anaambiliwa, lilikuwa lile lile neno la Mungu. Baada ya hapo Musa akaja akaandika yote. Akaanza kuandika Mwanzo ilikuwa hivi, ulimwengu wa Nuhu ukafanya hivi, ukafanya hivi, neno la Mungu likikamilika. Sasa Nuhu akapona yeye na familia kwa sababu alishika neno la Mungu. Wale wote wanadamu walioishi kwa kufuata tamaa za dunia, wale wote wanadamu waliojiinua na kupenda yale yasiyofaa, wakaangamia wote na maji. Petro akatuambia Mungu wakati yao walipotenda mabaya, Mungu hakuachililia, lakini alimponya mtu mmoja na familia yake, kwa sababu waliishi katika maisha ya haki, kwa sababu waliishi katika maisha ya kweli mbele ya macho ya Mungu. Wengine mortgages. Mstari wa 6 akaja akamalizia akasema tena, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akapindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. Mstari wa 6 ule. 6. Anasema hiyo ndiyo nani? Akasema Mungu pia hata kama tungali tunaishi, nataka niwarudishe huko nyuma mambo ya Mungu aliyoyatenda. Kwa maana wahubiri hamtaki kusikia, na waambiambia neno hamtaki kusikia. Akaanza kuwaletea ma references ya kwamba huyu Mungu aliharibu ulimwengu wa Nuhu na hata miji ya Sodoma na Gomora. Mungu alipindua miji. Yani kupindua mji ni kutoa kile kilichokuwa chini kukiweka juu na kile kilichokuwa chini kukishusha chini. Yaani Sodoma na Gomora ni kama waligeuzwa hivi, moto ukawaka. Moto ukatesa Sodoma na Gomora. Moto ukalamba watu, ukaua watu kwa sababu dhambi. Dhambi zikajaa katika Sodoma. Wanawake kuolewa na wanawake ndiyo ilikuwa nziki wa Sodoma. Wanaume kuoa wanaume ndio inafanya nini, ilikuwa wimbo wa Sodoma. Ndio maana ukisoma katika Biblia ukiona wanaandika Sodomi, yani wanamaanisha mambo ya hayo hayo ya mambo yaliyotendeka katika Sodoma. Mambo yakawa ya ajabu. Wanadamu wakapenda maovu kushinda Mungu. Wanadamu wakapenda nini? Maovu kushinda Mungu. Mungu akasema haya mambo hayo ya kuchomwa, ya kunyeshewa mvua, watu wote wakafa katika ulimwengu wa Nuhu, wa kuchomwa mji wa Sodoma na Gomora, Mungu aliyafanya kwa watu wasiomcha Mungu, ili tena iwe ajabu na ishara na kumbusho kwa wale wasiomcha Mungu ya kwamba bado na wao hata kama wakiringaringa leo watafesi moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima kama upendi Mungu utafesi moto wa Yesu Kristo. Utafesi hasira, utakutana na hasira. Utamuona Yesu ndiyo, lakini mwenye hasira. Anakuambia toka hapo wewe, nenda kuzimu. Nenda ukaishi katika moto, lile ziwa la mashetani na malaika zake. Haya mambo yalitengenezwa kama mfano ili sisi tuwe tunajikumbusha kumbusha. Ukiona unatenda dhambi useme Mungu aliunguza Sodoma na Gomora na vijiji vyote vya karibu karibu na Sodoma na Gomora, waliotenda dhambi hizo alivichoma. Ona hapa sasa mstari wake wa 7. Kwanza dhambi za Sodoma tuliona ni dhambi hizo ambazo tunaziona. Dhambi za uasherati, mwanaume kuoa mwanaume kama tunavyoona leo, wanawake kuoa wanawake kama tunavyoona leo. Kwa lugha nyingine ni kama hivi akisawa na wao kama walikuwa hivyo, kama tunavyoona leo Sodoma na Gomora. Mungu akasema yote haya yalitendeka ili sisi tuliokuwa hai tujifunze jambo kupitia hapo, ya kwamba kama hasira ya Mungu haikuwaachilia hawa watenda dhambi, mimi ni nani? Wewe ni nani? Sisi ni wanani? Sisi ni wanani? Ukitembea katika kule shule ujiulize mimi ni nani? Ukitembea katika soko ujiulize mimi ni nani? Kama Mungu aliua warembo wakati wa Sodoma na Gomora, hata hivyo hivyo ataua warembo wakati huu wa leo, watafesi moto. Kama Mungu aliua watajiri wakati huo, ujue na tajiri wa leo mtenda dhambi atafanya nini? Atauawa na kufesi hukumu ya Bwana. Mstari wa 7. Mstari wa 7, mstari wa 7 akasema hivi: akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Mungu. Maana mtu huyu, mstari wa 8, maana mtu huyu mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi sikiliza 8, 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Bwana Yesu aturumie. Unaona? Wakati huu Lutu naye kumbe katika Sodoma na Gomora Mungu aliokoa mwingine mwenye haki pale. Mwingine alikuwa anaogopa, anaangalia baba nani kama mjomba wake Ibrahim, mjomba wangu ananiambia hiki, Mungu anasema hivi, akashika maneno akaendelea kutii Mungu. Lakini wote aliyokuwa majirani wa Lutu, marafiki wa Lutu, wote wanaangamia, wote wako washoga, wote wako wasagaji, wote walevi, wachawi, wanauana, wanabaka, wanakaba vitu vya watu, wananyang'anya, wanafanya vitu vya ajabu. Wakati Lutu mwenye haki asiyopenda kuona mateso hayo, matendo hayo, Lutu aliteseka moyoni. Lutu alikosea, ni wapi nitaficha uso wangu? Maana vitabu vingine vya historia Biblia vinasema wakati mji wa Sodoma wanaume walikuwa wanaenda, yani unaona mtu anatembea na anajikunyia, yani anatoa mavi, anakunya kunya huko, hana tena breki kwa sababu alifanya mambo yasiyowezekana. Sasa matendo yote yalimuumiza Lutu. Yeye ajapokuwa alikuwa anayaona, hakutaka kuyatenda, lakini aliumia moyo kuona kwa nini wanafanya hivi, kwa nini wanamwasi Mungu. Sote tunajua habari ilipofika mbinguni, Mungu akatuma hata wajumbe, nendeni kwanza tuangalie kwa macho yetu, sio tena ni spiritual, tuende physically. Wakaenda kuangalia, kufika kwa Lutu kuona ye wao wa malaika ndio wanaanza kutawanika, wanapiga Lutu, tumesikia hapa kwako kuna wanaume warembo wazuri, tunahitaji yao tuwajue. Lutu akasema hawa ni wageni wangu, kama ni hivyo na wapeni mabinti zangu ambao ni mabikira, mfanye ninavyotaka kwa binti zangu. Akasema sisi kuna wanawake. No, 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 Lutu, wapi na wapi? Sisi na wanaume ndo staili zetu kama tunavyoona leo. Mungu akasema kama ni hivyo moto ushuke. Toka Lutu, toka Lutu, toka wewe na familia yako, lakini usiangalie nyuma. Mke wa Lutu aliyependa mambo ya umalaya na ushoga akaangalia kukumbuka mwenzake, mshtagaji mwenzake, akaungua huko, akageuka gunzo la moto la chumvi. Yeye Lutu na wengine wakaenda huko. Mungu akaokoa mwingine mwenye haki kama alivyookoa Lutu. Kama alivyokoa Lutu, nani Nuhu akaokoa Lutu, wale wengine wote watenda maovu Mungu akawachoma moto.
Mungu akawateketeza wote waliofanya mambo ya aibu, wakalia siku hiyo. Labda walitamani kutafuta Lutu, yuko wapi? Tutubu makosa yetu, trotara mwezi mkaona Lutu tena. Labda tutafute Mungu wa Israeli anapatikana wapi? Trotara mwezi mkaona Mungu wa Israeli wakati wa hasira. Akasema Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo tunayemwabudu, tunayemtumikia, anajua kuwaokoa watauwa na jaribu zao na taabu zao. Anajua kama ukisimama katika kutumikia Mungu, ujue katika jaribu Mungu ataweka lango. Kama unasimama katika kutumikia Yesu Kristo, ujue katika jaribu ataweka lango wewe kupita. Lutu aliteseka kuona matendo yanayotendeka kwa watu wanaozunguka. Akienda huku mwanaume na mwanaume ndio wanafunga ndoa. Akienda huku mwanamke na mwanamke ndio wanafunga ndoa. Akienda kule Mbembe na Nyarwanda ndio wanauana. Lutu akakasirika. Na sisi haya mambo yaliwekwa kwetu kama mfano. Mungu anajua kuwaokoa watauwa wake. Mungu huyo tunamwabudu. Kama tukisimama katika kanisa hili na kutenda haki ya Mungu na akafurahishwa na sisi katika mwenendo wetu wa upendo, katika mwenendo wetu wa umoja, katika mwenendo wetu wa unyenyekevu na kutafuta uso wake siku zote, Mungu anajua kuokoa wanani? Watauwa wao wake wote na majaribu ama na taabu zao. Lakini wale wasio haki, Mungu anawawekea nafasi ili wapate nini? Wafesi hukumu yake. Kwa hiyo sasa hapo Mungu anapoona mtu sasa si mwenye haki katika ulimwengu huu, sisi tunaojichanganya, kila mtu ni mortgage, kila mtu ni kile na kile, kila mtu ni kile na kile, tukasahau Mungu, lakini Sunday tunakuja kanisani. Tunasahau Mungu, lakini tunatoa nyimbo, tunatoa mahubiri. Mungu akasema no, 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 anajua kuwapatia eneo hao watu wasio haki watafesi hukumu ya kwake. Ni mstari wa 9 kama unatafuta. Mungu akasema, mstari wa 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Anaongelea kuzimu. Hukumu ya Mungu itadhihirika ukifa. Ama nani parapanda kilia sasa, utaona hukumu ya Mungu, utaachwa unafesi kwanza ziki kuu. Baada ya siku kuu kutakuja hukumu katika kiti cheupe cha Yesu Kristo kuwahukumu wote wasio haki, wote wafesi na kutupwa jehanamu, kuzimu. Hao tunaowaona wanaenda kuzimu leo. Wanaenda kuzimu, hiyo ni reception. Hawajafesi hukumu ya Mungu. Wakati watakao fesi hukumu ya Mungu, mwanadamu atakutana na shetani naye amehukumiwa. Hiyo itakuwa baada ya vita ya miaka 1000 ya Yesu Kristo. Maana Mungu atakuja kutawala, anamfunga shetani miaka 1000. Baada ya hapo shetani atafunguliwa. Baada ya hapo shetani kufunguliwa, atakusanya mataifa wote wasiompenda Mungu na kumwambia sasa twende tukampige huyu Yesu Kristo, tupigane. Baada ya kutaka kufanya vita na watakatifu ama vita na Yesu, hapo ndipo shetani atakamatwa na malaika na kutupwa katika ziwa la moto, nabii wa uongo na antikristo na wote mashetani mapepo wanatupwa, na wanadamu wasiomcha Mungu wanahukumiwa, wanatupwa huko. Mnaanza kuishi kuzimu. Sasa hawa ambao wanakufa akiona hana lolote, anaambiwa nenda kwanza kwenye reception, kwenye maabusu, kesi yako haijasomwa. Kama vile tunavyokuwa sisi ni Wakristo, tukifa tunaenda katika eneo inayoitwa paradiso, hatujaingizwa katika nchi mpya. Tunaeleweka? Wakristo wanaenda paradiso, sio nchi mpya bado. Lakini wale bila watenda maovu wanapelekwa kwenye maabusu ambayo ni kuzimu ya moto, wanaambiwa msubiri hapo mpumzike kidogo. Kila watu na malipo yao. Sasa wanaokwenda kuzimu sasa, wale wanaoishi maisha ya dhambi na taabu na kupenda mambo yasiyofaa, wanafika kuzimu, wanakaribishwa. Mashetani na wao wanakuhukumu kupitia neno na dhambi uliyoyatenda. Wanakuambia makosa yale uliyoyatenda na wanakusomea mahubiri, masomo yale yaliyoandikwa katika Biblia. Mungu wako hataki hiki, Mungu wako hataki, umehukumiwa kwa sababu ya umbea, umehukumiwa kwa sababu ya umalaya, wanakutupa katika moto. Katika moto unakutana wengine wa miaka 2000 iliyopita wako umo, wanalia, wanahuzunika, wanapata hukumu ya Mungu, wanateswa. Sasa kule unaanza kuteswa na moto.
Kiu kinakusumbua, joto linakusumbua, unahisi kama nataka kufa, lakini hakuna kufa. Mashetani wanakuja kukutoa kwenye moto, unadhani labda sasa hivi na kwenda kupumzika, wanaenda kukuponda kichwa, wanaenda kupasua tumbo, wanaenda kukutoa mgongo wa nani, mti wa mgongo, na bado unaongea, wanaenda kukutoa matumbo tumbo, wanakukata, wanakutesa kama vile wanavyotaka. Kuzimu unaanza sasa kufesi mapigo ya shetani, hasira ya shetani, anaanza kukufundisha ujue uliishi vibaya. Wanakutesa mashetani, hawana huruma na mwanadamu, wanakukata kichwa. Yaani kule kuzimu hakuna kufa, wakikukata kichwa kiwiliwili kinasikia maumivu. Wanakukata mguu, wanakuchomoa macho, wanakukata masikio, wanakutesa, wanakuweka mikuki tuli, mikuki mikubwa. Sasa kwa sababu ya maisha uliojichagulia kuishi, ndio maana umefesi hukumu hiyo. Mapepo sasa wanapata furaha, maisha yao sasa na shamba lao inakuwa ni wewe. Wanaonekana kwa shetani wao ni wafanyakazi wazuri kwa sababu wanakutesa vizuri kuzimu, wanakucheza, wanakutesa, wanakuingiza katika moto, wanakukata na msumeno, na unaona maumivu unayasikia yale yale, labda kushinda hayo unayosikia katika ulimwengu, na utakuwa na akili ile ile, na unajua umehukumiwa kwa sababu ya kuiba mbao, umehukumiwa kwa sababu ya kusema uongo. Mama yangu alikufa Amerika, nani Afrika, baba yangu alimuua Kongo, ndugu zangu wametaka kunibaka, ndio maana ukapata kesi ukaja Ulaya. Utakufa, utajua hiyo yote ya kwamba ulifika Ulaya kwa sababu ya uongo. Usipotubu dhambi za kuja Ulaya kutoka ndani ya kambi kwenda Ulaya, Mungu anasema utakutana sasa na mapepo. Wengi wako ndani ya kanisa hawataki kutubu, wao wanaona ni haki yao kusema nimeua baba na baba anaishi Kongo, Australia wanajua ni yatima, Amerika wanajua ni yatima, popote wanajua ni mjane, lakini mme anaishi, baba anaishi. Mungu akasema kama hatujatubu hiyo dhambi, tutafesi moto, tutafesi mateso haya, tutapigwa na kuchoma kweli kweli, maana tulisema uongo. Kwa hiyo ni siara, sivyo?
Amen.
Tuliutenda na Mungu mapepo hapo ndo wakatushambulia, wanatushambulia, wakatushambulia, watatushambulia, watatushambulia, watatushambulia hadi siku ile tena. Mungu anasema sasa siku ya hukumu inakuja. Ufunuo akasema nikaona wafu wakafufuliwa, kuzimu ikatapika wote waliokuwa kuzimu, ikawatafika, ili sasa waende kufesa final judgment. Kufika pale Yesu anakuambia wewe na hiki nenda, wewe na kile unenda, wewe na kile nenda. Lakini siku ya matendo, ya hukumu ya matendo, kuna wengine wanaweza wakapata mema, ni wale waliotenda mema, mambo mazuri kwa wachungaji. Hiyo siku wengine wanaweza wakaokolewa, maana wachungaji watakuwa na kitabu cha matendo, Mungu katika Yesu Kristo kitabu cha hukumu. Wale wengine ambao walionekana walisaidia watumishi wa Mungu wakati huo watapata neema ya kuingia mbinguni kwa kupitia kitabu cha matendo cha watumishi wa Mungu. Ufunuo anasema hivi, muangalie, msome vizuri. Ufunuo hatujasema hatutaenda huko, lakini kwa muda wenu wa Ufunuo anasema hivyo, kuna matendo, watu watapata uzima wa milele kwa matendo mazuri kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaenda kwenye kufanya injili, huyu akanisaidia dola 700, akanisaidia dola 100. Hao watapata uzima hata kama alikuwa matenda maovu. Wengine wanatupatupwa, hukumu ya mwisho wanaenda kukutana na shetani umo umo, na mapepo umo umo, na wachawi umo umo, na walogi, na yote watenda dhambi. Mnakutana kuzimu, maisha yenu yanakuwa umo, na wale walioishi katika kutenda mema ya Yesu Kristo wananesanesa mbinguni, kucheza cheza mbinguni, kuimba wimbo wa mwana kondoo, na Yesu anaangalia. Mnatoka huko mnaenda katika Yerusalemu mpya, mnaona Mungu utakatifu, yani Yerusalemu mpya inayo mwangaza wa Mungu ndio unaofanya Yerusalemu mpya ipate mwangaza. Yohana akasema sikuona hekalu, hekalu ni Yesu Kristo. Wako watu waliokuwa katika nini? Katika Yerusalemu mpya wanaishi katika ndani ya Yesu Kristo, anawaka umo, Mungu ndiye anaongoza. Mnaona wa Petro umo, mnaona Paulo umo, mnaona Yohana umo, mnaona Musa umo, mnaona Elia umo, mnaona watu wengi ambao Mungu aliwachukua kwa sababu ya haki yao, na wale wasio haki wanalia kuzimu. Hukumu ya Mungu sasa, hakuna eti akutoe kuzimu mtu yeyote ambaye atalipa hela, hakuna. Ni tofauti na ile hukumu ya wanadamu ambayo unaweza ukapata kwa zamana na ukatolewa. Unaweza ukafanya kwa zamana na ukatolewa. Ukafanya nini hivi? Kwa sababu kuna milioni, niliona kama siku mbili zilizopita, niliona kwenye news mtu anakamatwa na kesi ya madawa ya kulevya. Kwa sababu ana pesa akafungwa kifungo cha maisha. Kwa sababu ana pesa, kesi ikageuka. Akasema yeye si muuzaji wa bangi, wa madawa ya kulevya, yeye ni mtumiaji. Kwa hiyo hana kesi, inabidi atolewe. Wakamtoa akamwenda kwenye rehab, pale ambako anapata matibabu ya kutulizwa akili kwa sababu ya madawa ya kulevya. Tajiri kwa mwezi analipa Lodge yake ambayo amepanga pale dola 10,000 kwa mwezi, 10,000 ndio analipa nyumba kubwa, anakaa pale. Hukumu ya wanadamu ndio hivi. Ukiona pesa unanyanyasa wengine ambao hawana. Labda ile kesi akapewa mwingine, yeye akawa huru akatembea. Lakini kwa Mungu ukiingia utoki. Ila tufanye nini katika kutoka katika hukumu ya Mungu? Ni kuishi maisha matakatifu leo. Ni kuhakikisha tunapendana sisi leo. Ni kuhakikisha tusikubali mwingine huko anakuja analeta vya kwake huko akaja akatusambaratisha hapa. Mwingine akaleta vya kwake huko akaja akatuua moyo hapa. Mwingine akafanya vya kwake huko akaenda. Tuishi kama watakatifu. Watakatifu walivyopokea Roho Mtakatifu. Baada ya hapo waliendelea na upendo. Hawakuendelea kwa kupigana. Waliendelea na umoja, hawakuendelea kwa kusambaratika. Waliendelea na kufanya kumega mikate kila meza, kila nyumba, samahani, kila jioni eneo fulani tunatembeleana, yani ushirika uwe wa mwilini na hata wa rohoni. Tukija hapa tuko na ushirika rohoni, tukiwa manyumbani tuishi ushirika wa mwilini. Andikieni message kama kuna njia ya kuonana, andika message hiyo, mnamkaje, mnaishije? Tenda mema kwa mtu, ishi vizuri, kubali kudharauliwa sometimes ili urithi ufalme wa mbinguni. Tofauti na hivyo, ukijiona wewe ndio mjanja, utakutana na hukumu ya Bwana. Maana yote haya Nuhu na Sodoma na Gomora, Biblia inasema yalifanyika ili wale wasiojua Mungu wajue hasira ya Mungu, na utaigona. Tujiandae na tuwe makini. Mathayo 25. Mathayo 25. Tayari mstari wa kwanza hadi 13. Aliyekuwa tayari anaweza akasoma.
Mathayo
1 hadi 13.
25, 1 hadi
13.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu 25, tunaanzia mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Amen.
Amen. Unaona hao wengine tena ngawanyiko. Katika dunia ya Nuhu tuliona ngawanyiko. Katika Sodoma na Gomora tunaona ngawanyiko. Katika sisi hapa wa Agano Jipya ngawanyiko nao. Yesu hapa alikuwa anafundisha, anaambia makutano kama tulivyokuwa.
Anawaambia baadaye akawaingiza katika mfano wa jinsi itakavyokuwa siku ile. Siku ile kama vile tulivyosoma jana, ndiyo tena ile siku ile ya mwisho atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Wote akasema kuna watu wanawali 10, lakini wote wanamaanisha watu waliokuwa ndani ya kanisa. Wanawali 10. Wamoja wana akili, wengine ni wapumbavu. Wamoja wana busara, wengine ni ovyo, ni wajinga. Wote lakini walikuwa na mtazamo wa kusubiria bwana harusi. Wote walijua hivyo. Katika kanisa wamo ndio wanaoambiliwa hivyo. Sisi tuliokuwa ndani ya kanisa na katika ulimwengu tumo, sisi ndio sisi tuliokuwa ndani ya kanisa tunaishi tena ndani ya ulimwengu. Vivyo hivyo ulimwengu na ufalme wa Yesu Kristo una touch every corner. Katika ulimwengu, katika kanisa, katika maisha yetu ya kanisa, mtu katika maisha yetu binafsi, anaungusa mtu kwa njia moja ama nyingine. Wote walikuwa na mtazamo mmoja, wote 10. Mtazamo wao wa kwanza ulikuwa wa kumsubiri bwana harusi. Lakini kulianza kuwa ungawanyiko pale. Wemoja walisema sisi tunajua jinsi ya kusubiri bwana harusi, acha tuandae mataa. Taa zetu inaweza ikawa imani za wewe unavyotumikia Mungu, na mafuta anaweza kawa Roho Mtakatifu ndani yako. Wakachukua mataa wakabeba na mafuta. Wote wakaenda hadi mahali ambako bwana harusi atakuja, wakakaa. Wapumbavu nao wakasema, twende, twende bwana, twende, chukua taa, twende, tutapata mafuta mbele huko. Kufika kule wakaangalia bwana harusi hayupo, hajafika. Wakasema, basi acha tupumzike. Walipopumzika usiku wa manane, usiku ukafika, wote wakalala. Yaani wote wakalala usingizi huu tunaojua, wote wakalala usingizi huu tunaojua, wakisema tunamsubiri bwana harusi, tunamsubiri bwana harusi, tunamsubiri bwana harusi. Labda walipiga mastori, labda waliongea kile na kile, baada wakiwa wanasubiri bwana harusi, wote wakachoka wakalala. Walipolala usiku wa manane, yani usiku ule ambako unaanza kupata jonzi nzuri sasa, unaanza kuota vizuri, alafu unasikia nje kelele. Kelele ya mji inaweza ikawa parapanda kulia. Kwa maana wote wanalala, wote wako ndani. Nani alipiga kelele nje kama si malaika kupiga kelele na panda Yesu Kristo ila anakuja? Wakaambiwa bwana harusi amekuja. Wakaanza kuangalia vigezo vya kumfesi bwana harusi. Hapo ndipo wanaanza kuuma mambo mengine. Vigezo vya kumuona bwana harusi ni lazima taa yako iwe inawaka, isiwe inazima. Na ili taa yako iwe inawaka inahitaji nini? Mafuta. Ili imani lako liwe imara, lionekane ni imani, unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji Yesu kuwa ndani yako. Sio tu kwa sababu uko ndani ya kanisa, no. Unahitaji Roho wa Yesu Kristo. Usipuuzie kumtafuta Roho katika vitu vya kupuuzia. Usipuuzie Roho Mtakatifu. Puuzie kununua nyumba, puuzia kulala na njaa ili unafunga kutafuta Roho Mtakatifu. Hao ndivyo alivyo, ni Roho Mtakatifu anaongelewa hapa. Mafuta ni wenye Roho Mtakatifu. Wote wakaona haya, kumbe sisi kwa hali yetu hii, wakajijua sasa bwana harusi yuko njiani anakuja. Na alipokuja wakajiona, sisi hatuwezi tukamfesi bwana harusi hivi hivi, atatuliza mafuta yako wapi? Mbona taa zinazima? Mbona mnazimika? Mbona mnakufa kiroho? Mbona muonekani? Mnaishi katika giza. Na wote walikuwa ndani ya kanisa. Wao ni waumini waliokuwa ndani ya kanisa, ndio wanaombiliwa hivyo, wanakuja wanakata viuno na makeup na mawigi, hawatambui tena Roho Mtakatifu. Ni wachungaji wanaohubiri Roho Mtakatifu akitenda jambo wao wanapinga, huyu ni shetani. Hao wote wanazimika, wanahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu, wanahitaji Roho Mtakatifu awawakishe, na ili wawaki wanahitaji toba, kumjua Yesu Kristo kweli kweli na kugeuka kweli kweli. Sasa wakajiona sisi tumekauka, hatuna mafuta. Wakaanza sasa at the same time, huyu wakati huo huo wakaanza kutafuta jinsi ya kujaza mafuta yao, mataa yao na mafuta. Tena wakaenda kwa wale wanawake wenye akili. He bwana, unajua tulikaa hapa tulisahau, tulikuwa tunacheza cheza tu, tulikuwa tunaruka ruka tu, tulikuwa tunafanya nini, tulikuwa tunaongea ongea, kumbe Mungu anahitaji mafuta, Yesu anahitaji mafuta. Tunaona wewe uko na taa ndio na mafuta, tusaidie kidogo ili na sisi tujaze jaze kidogo katika mataa zetu, alafu tukifika kwa mbele tutajuana Bwana. Wale wenye akili waliwajibu kwa akili ya kwamba haya, Hayatutoshi kuwapatia ninyi alafu na sisi tubaki na kidogo, hayatutoshi. Ni afadhali rudini huko ndiko toka, mkatafute mafuta, mkishayapata huko njooni, mtakuta bibi ya bwana harusi, nanyi mtaingia harusini. Wale waliokuwa tayari bwana harusi akaja, wakakaribishwa, wakaingia katika sherehe ya kusherehekea bwana wao. Harusi ikaanza kufungwa pale, mangoma yakaanza kuchezwa pale, kelele za sifa na shangwe, nyimbo za kuinua bibi harusi, nyimbo za kuonana na bwana harusi. Wote tunaojua sherehe za harusi si hizi. Sherehe ya mbinguni, Yesu Kristo kuja kukutana na kanisa lake lililokuwa tayari, ndo hili. Lile kanisa ambalo aliko tayari linaishi kulingana na dunia, inaambiliwa tena murudi kuhubiriwa upya. Nendeni kwa wachungaji wa wahubiri upya, mpate Roho Mtakatifu, mjaze mafuta yenu ili mje kuona. Sasa ukirudi huko na parapanda imeshalia, ukamkuta mchungaji huko kitandani tu, unaenda kumwamsha mchungaji, tunahitaji mafuta, ujue na yeye ameachwa. Yaani na yeye mchungaji ameachwa, huyo ndio balaa juu hata linaloendelea. Afadhali wewe uliofukuziwa mlangoni. Sasa mchungaji wale wakarudi wakasema, acha twende Bwana, acha twende tutafute haya mafuta, tusije tukafanya nini, tusije tukaachwa. Wakarudi wenye busara wakaingia harusini. Waliporudi wale, Bwana, Bwana, tumeshasikia injili, tumeshakubali jina lako, tumeshageuka. Kufika mlangoni, Yesu ndio anasimama mlangoni, anawaambia kuna nini? Kwa nini nabisha kama aliyobisha wale katika Sodoma, katika mji wa Nuhu, na hao wengine wataenda kubisha. Yesu anawaambia nataka nini? Tuko na mafuta sasa tunataka kuingia. Akasema hakika siwafahamu. Yesu anawakataa. Kwa nini walikataliwa? Walikuwa ndani ya kanisa lakini kama Wakristo, lakini hawatendi mapenzi ya Mungu. Walikuwa ndani ya kanisa wanaishi kama Wakristo, ukiwaona kama Wakristo wanakwenda kanisani, lakini wa malaya, wambea, wagomvi, wazushi, wanakuwa na vitu vya kidunia, ma makeup, mawigi, masuruali wanawake, mambo mengi ya kidunia, kucheza miziki, kukata ndombolo ya solo, wakageuka huko na kule, kukata viuno, wakarapu ndani ya kanisa, wakafanya vyambo vya ajabu vya kikania kishetani ndani ya kanisa. Hawana Roho Mtakatifu, lakini mwisho wa siku wanatarajia nini? Wanatarajia kwenda kumuona Yesu Kristo. Bwana harusi akasema mlango umefungwa. Sasa tusifungiwe mlango kwa sababu ya wigi, tusifungiwe mlango kwa sababu ya makeup, tusifungiwe mlango kwa sababu ya mambo ya dunia. Bora tukose hayo kama yajatokana na Mungu, tuseme Mungu hajanipatia, kuliko kutoa kafara mtu mtoto mme eti sasa uwe maarufu uwe popular upate milioni na nyumba 20 alafu ukaenda kuzimu, alafu Yesu Kristo akakukana. Kwa hiyo tunaambiwa sasa tuwe ready, tayari wakati wowote, wakati wowote tutubu dhambi zetu kama tulivyofanya jana, tutubu dhambi zetu na iwe endelevu, ili tuweze taa zetu zibaki kuwa zinawaka waka, mafuta roho wetu apate kuwa pale pale. Mungu anatuona, ndiyo kuna roho ndani ya huyu, ndio kuna roho ndani ya huyu, oh, ndio kuna roho ndani ya huyu. Siku atakapokuja Yesu Kristo hatukute sisi tuko salama, hatukute sisi tunaenda mbinguni na yeye, na afu tufurahi na yeye katika party. Sasa hiyo ni mafuta, na tunaambiliwa tuwe makini na tuwe tayari, kwa sababu ya bwana harusi atakuja wakati ambao hatujui. Wakati ule tunaona ni wakufaa, tunafurahi, tunaenda huko na kule, tunacheza, tunaruka. Ndio maana Yesu akasema basi ninyi mkeshe, kwa maana amjue saa wala siku atakapokuja Yesu Kristo. Kitu ambacho tunasubiri sasa leo ni kuja kwa Yesu Kristo. Anaweza kaja kesho, anaweza kaja baada ya sisi kumaliza ibada, parapanda ikalia. Mafuta yako ukaanza kuyatafuta. Hasa sasa nishuke wapi, niende eneo fulani nitafute mafuta. Yesu anachukua waliokuwa tayari. Waliokuwa tayari wanabatilika, na waliokuwa tayari kwa wafu watakatifu wanafufuliwa, wote wanaenda kumlaki bwana harusi hewani. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Tujitahidi katika tunda, tutafute Roho Mtakatifu. Hatutampata Roho Mtakatifu kwa kupenda kula sana na kulala sana. No, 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 no. Tuhangaike. Tufunge vifungo tena, rudilia kama last week. Tufunge vifungo kila mtu, hata kama tutafunga vifungo vya watu wengi, mtu mmoja achukue nafasi. Kifungo chako tu cha kutafuta Roho Mtakatifu. Tumtafute na tuishi kwa Roho Mtakatifu, tupate mafunuo, tuhubiriwe kupitia Roho Mtakatifu, tusikie mafunuo kupitia Roho Mtakatifu. Kanisa bila Roho Mtakatifu, madhara yake ni kuingiza ingiza vitu bila watu kuwaza. Anadhani hekima inakuja shetani, tunakuwa ndani ya kanisa hivyo. Tukizani tungali sawa na Mungu, atakapokuja Mungu ndio tunaanza kusituka. Mungu, kumbe na mimi kumbe siko qualified mimi kuingia, acha nitafute injili, itakuwa too late. Tutakuwa sawa sawa na waliokuwa kuzimu sasa hivi wanasema nimetubu.
Bwana, nimeokoka, unipatie dakika 2 niende nahubiri watu mbinguni, duniani, alafu watageuka kuniona mimi. Yesu anasema mwanadamu amefanya nini? Mwanadamu ameumbwa kuishi mara moja na kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Waebrania 9:27 nitasoma. Waebrania 9:27 anasema hivi. Waebrania 9:27 anasema hivi. Waebrania 9 mstari wake wa 27 anasema hivi, tayari? Anasema Hebrews chapter 9 verse 20, 27. Sasa anasema hivi, tayari zote? Tayari? Haya, tunasoma. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Na kama vile watu walivyowekewa kufa ni mara moja na baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Yaani kila anayeishi tumepewa neema hii. Na ni fulani ishi miaka 50. Mungu anakupatia muda huo uishi kwa kutubu dhambi zako ili usikutane na hukumu. Miaka 60 ishi fulani, unapewa miaka hiyo, sio kuja kanisani kwa sababu ya kukata viuno, sio kuja kanisani kwa sababu anapiga muziki kubwa, sio kuja kanisani kwa sababu anaimba worship kubwa nzuri, alafu hawana Roho Mtakatifu, hawana mafundisho ya Mungu, alafu kabaki huko. Ujue unaishi, utarudilia kuishi haya maisha. Hivi tulipita jana, au tutaionaga tena hadi siku tunakufa. Hiyo jana hiyo hatutaionaga tena. Yaani kama hivi tunavyoishi leo, tunapewa kuishi, hiyo ndiyo last opportunities, last occasion ya kufanya nini? Ya kutubu dhambi zetu, ya kusema nimeenda tofauti, Bwana nisamehe. Nimeiba, Bwana nisamehe. Nimekosea mtu, tusameane. Na Bwana, nimekosa kufanya hiki na kile, tusameane. Nitafute, uniangalie, unajiangalia katika mambo unayotendea Mungu. Ni wapi nimekutendea dhambi, Yesu Kristo nisamehe. Nimeenda kinyume na wewe, Yesu Kristo nisamehe. Kwa sababu hatuna ingine chance, ingine bahati ya kusema Mungu nitaishi kwanza ninavyotaka sasa hivi, alafu nikifa tena nitarudi niishi sasa kwa kukutukuza. Hiyo chance kwa wanadamu haipo. Hatuna hiyo chance. Tunaishi mara moja tu. Mara moja tu. Kama mtu anakuambia huyu ni fulani aliishi mwaka wa 1000, sasa amezaliwa leo ili aishi tena bahati yake ya pili ili aende mbinguni, useme anasema uongo. Ama huyu ni pepo anakuletea injili ambalo alipo. Sisi injili letu linatuambia kama vile tulivyozaliwa na mwanamke, tukaishi miezi 9, tukazaliwa katika dunia hii, hatutaweza kurudi katika tumbo tena eti tena tuzaliwe. No, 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 havipo hivi. Injili la mapepo hilo. Kama vile mwanadamu alipokanyaga ardhi hii, haitawezekana aende mbinguni aseme Mungu niliishi vibaya, tena nipate second chance, nipate kurudi duniani ili nikatubu dhambi zangu, alafu nitakufurahisha Mungu this time. No, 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 sio ku apply kazi. Eti unatoka tena utaenda ku apply pale pale. No, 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 no. Mbinguni sio hivyo. Ni highway. Unakwenda hakuna exit. Unakwenda hakuna kurudi. Hakuna U-turn. Unakwenda hadi your destination pale unapokwenda. Kama ni mbinguni, kama ni kuzimu, hautoki huko. Tumeumbwa ili tutendee kazi Mungu, tuishi na kumfurahisha Mungu. Kama tukiwa ndani ya kanisa hapa, huko tukisapoti wa Mai Mai wanaouana Kongo, wanaua Watusi, wanaua watoto wachanga, wanaua wamama wasiojua kazi yoyote ya kuhusu siasa, wanaua wagarso ambao wa Watusi, wa Wanyarwanda, wa Wanyamurenge waliokuwa Minembwe, waliokuwa Lotabola, waliokuwa huko na kule pale Kongo, oh, Plateau. Tukiwa ndani ya kanisa sisi kuwaua, sisi kushabikia na kutuma tu pesa, chukua, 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 wakobesi hao wametuuia, wameua baba, wameua mama, lakini tumepewa siku moja tu, wakasa moja tu ya kuishi katika dunia, muhula mmoja tu wa kuishi katika dunia. Baada ya hayo utafesi hukumu ambayo unasupport vita vya Kongo, unasupport Mai Mai, unasupport Nyarwanda. Nyarwanda naye hivyo hivyo Anaua Wabembe, anaua Wakongomani wasiokuwa na hatia na kuwatesa wabinti na kuwabaka na kufanya mambo yote. Ukiwa rais, ukiwa raia unaosapoti yayo, kuishi kwako ni mara moja tu, hakuna lolote ambalo utalifanya tena eti nitarudia kutengeneza. Kuishi kwako ni mara moja duniani hapa, lakini baada ya kufa hukumu ya matendo yako itakuwa mbele yako. Mungu atakutana na wewe tena, sio Mungu huyu huyu tunasema Yesu Kristo ni wa neema. No, no, mwenye hasira. Tukiwa ndani ya kanisa, sisi si watu wa siasa. Watu wengi wanakuwa oh, Wanyarwanda waliua Wabembe, so na sisi Wabembe tuliua Wanyarwanda na wengine Wakongomani waliua Wabembe, lakini havisemekani. Wakata nyama, wasoda wakata nyama walikuwa nani? Wasoda wakata nyama walikuwa wasoda kutoka Makasai, Kinshasa, Equateur, ambao walikwenda kule kama wasoda wa Mobutu. Vita vikafika, wakageuka, wakajiunga na Wanyarwanda, na wao walibaka Wabembe, na wao walibaka Wakongomani na kuwaua na kunyanyasa Wakongomani. Lakini mbona wasemekani eti wao walifanya makosa? Wao waongelewi, lakini Nyarwanda mwenye hatia anauawa, anakufa na tapiko mlo, ana chakula sawa. Ndo nini? Baada ya kuishi kwa Mai Mai atafesi hukumu. Baada ya kuishi kwa Kagame na jeshi lake na Nyarwanda anapigana vita, atafesi hukumu. Baada ya kuishi kwa malaya atafesi hukumu. Baada ya kuishi kwa mchawi atafesi hukumu ya Bwana. Hakuna atakayetembea na kurudia duniani mara mbili mara tatu. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Hey! Hakuna atakayesimama mbele za Bwana, mbele za Bwana, mbele za haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya. Yoyote anasimamia mauaji, huyo ni muuaji, na siku yake itafika mwisho. Kuzimu atapata hukumu. Kama ni Mkongomani, Mbembe, Nyarwanda, anahitaji kutubu ili siku hiyo iwe ya amani kwake. Anahitaji kutubu ili amuone Bwana. Tofauti na hivyo, kuishi kwetu ni mara moja tu, hakuna second chance. Chance ni moja tu, baada ya hapo ni kufesi hukumu ya Mungu, sio ya zamana. Eti nitaombewa zamana na baba, hakuna. Sasa tunapokuwa tuko ndani ya kanisa huko tukishabikia matendo yasiyofaa, tukizani sisi ndio wajanja, hapa ujanja umeisha hapa. Hapo Mungu, Mungu, mimi unanionea. Skrini inasimama mbele zako, unaona matendo yote, unaona ulivyokuwa unavitenda, unamwambia Mungu, ndiyo nakubali, nastahili kwenda kuzimu. Ukizani labda ni furaha kufika kule, unakaribishwa, mapepo wanakutesa, wachawi wanakutani, unakuta kama ni mchawi unawakuta huko huko. Wachawi wanadanganywa na shetani ya kwamba utakuja nini, utakuja kuishi kuzimu, tumikie kazi, ukiisha siku zako huko zikiisha, nitakupatia nafasi hapa uwe mfalme, nitakuita queen, malkia. Hakuna eneo ya mwanadamu kwa shetani, hakuna eneo ya nani ya mwanadamu kwa shetani ama kwa pepo yoyote, hata akujie na maono ya kila aina na pesa za milioni, kubali kuwa maskini kuliko kumtumikia shetani. Maana ukifa mwenye roho ni Mungu. Anatuambia kuishi kwako mara moja, baada ya hapo unakufa na kufa kwako ni hukumu. Watoaji wa mimba, wanaohoa watoto wadogo, wanaobaka, wanaofanya uongo, wote kuishi ni mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Mungu anataka sisi sasa, Mungu anataka sasa sisi tujue kama kuna hukumu, tutubu dhambi. Maana wale waliokuwa, turudi kwanza kidogo kwa Roma. Najua Roma nani ile? Roma ni nani? Roma ni nani? Warumi nani anasema nini? Tayari tupo? Warumi 8:1-2 anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Moja hiyo nasema hivyo, si tumeona eh? Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Yesu Kristo. Tumekuwa katika Yesu Kristo kwa lipi? Eske tunakuwa kwa Yesu Kristo kwa sababu tunakuja kusali?
Eti kwa sababu tunakuja kanisani, kwa sababu tunavaa mavazi mazuri, kwa sababu tuna manyumba, tuangaliane. Kwa sababu tuna manyumba mazuri eti ndio tuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu tunafunga vitambaa eti ndio tuko ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu kanisa lote linavaa mavazi meupe ndio tuko kwa Yesu Kristo. Wale waliokuwa ndani ya Yesu Kristo hawana adhabu ya hukumu. Yaani ukitaka kukwepa hukumu ya Yesu Kristo ni lazima ufanye nini? Lazima utubu dhambi na uishi kwa kulingana matunda ya Yesu Kristo. Wale waliokuwa na matunda ya Roho ndio waliokuwa katika Yesu Kristo, na hao ndio hawana adhabu ya hukumu. Wagalatia 5. Tayari? Anasema nini? Wagalatia 5 tuanzie mstari wa 18. Yeah, tunaanzia hapa afu tunashuka. Tayari? Anasema hivi, lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Unaona? Roma anatuambia wale waliokuwa katika Yesu Kristo hawana adhabu ya hukumu. Najua mmeona mstari wa 18. Wagalatia mstari wa sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 18. Galatians. Mniangalie kama mjaona, tuangalie tu ili tusonge mbele vizuri, tusipoteze muda. Sasa Galatia 5 mstari wa 18. Tunarudia kwanza, tunasoma, tunanukuu kwanza Roman. Roma 8:1 inasema hivi: hakuna adhabu ya hukumu kwa wale wote walio ndani ya Yesu Kristo. Wale waliokuwa ndani ya Yesu Kristo, je, ni wale wanaokuja kwa sababu kanisani? Je, ni wale wanaokuja kanisani wote wamevaa mavazi meupe, makanzu marefu, wale wameacha makeup tu, ama wale ambao wanatoa zaka sana na pesa sana? Sasa Galatia 18 akatuambia, lakini mkiongozwa na Roho ampo chini ya sheria. Wale wanaoongozwa na Roho ndio ambao hawako chini ya sheria. Wale waliokuwa chini ya hukumu wako chini ya sheria. Sasa tukikosa kuongozwa na Roho katika kanisa, tukikosa kuongozwa na huyo Roho, tumekuwa nje ya Yesu Kristo. Hata kama tukivaa mavazi meupe, hata kama tukivaa mavazi marefu, kama hatuongozwi na Roho Mtakatifu, tujue tuko tunakandamizwa na sheria ya nini? Ya dhambi na mauti. Ndio nguvu ya dhambi, sheria ya dhambi na mauti. Tunapata hivyo kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunabaki sasa kusengenyana na makeup tunaacha. Tunabaki sasa kusengenyana na mawigi tumeacha. Tumebaki sasa kusengenyana na kufanya mambo yasiyofaa na makanzu na makoti mnayavaa, lakini hamna lolote, kwa sababu Roho Mtakatifu akiongoza mtu, afadhali ubadilishwe na Roho Mtakatifu kuliko kubadilika kwa sababu umekuta kanisa ndio hivi, acha na mimi nibadilike. Unabadilika kwa kuangalia watu tu, Roho hajakaa ndani yako. Akasema hivi sasa, mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo matendo ya mwili ni hayo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo hayo: uasherati. Waliokuwa ndani ya kanisa wakiwa na matendo hayo, uasherati usionekane kwetu katika kanisa. Uasherati ukiwa ndani yetu hapa, tunakuwa wahongo mbele za Mungu na tunatembea katika njia zetu, na wala jina la Yesu Kristo halimo ndani yetu, na tuko nje, hatuko ndani ya Yesu Kristo. Uasherati. Akasema nini hapa? Uasherati, uchafu, uchafu yani dhambi, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, tukiwa na uadui, tukiwa wagomvi, tukiwa na wivu, tukiwa na hasira na fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarisi ufalme wa Mungu. Hao wako nje na Yesu Kristo.
Na wote wako ndani ya kanisa, na wote walikuwa na mataa. Wanawake wapumbavu wamo ndani ya kanisa, lakini wana usuda, wamo ndani ya kanisa. Lakini walevi, walafi, walawiti, washoga, wasagaji, wote wamo ndani ya kanisa, washarati, wagomvi, wote waliojawa fitina ya ndoa za watu, fitina ya pesa za watu, hasira, kupigana, kutukana, kutusi, wote wamo ndani ya kanisa. Kwa sababu hiyo mafuta hawana, Roho Mtakatifu hawana, mataa yao yanafanya nini? Yanazimika, ijapokuwa wamo ndani ya kanisa. Kwa ajili ya hiyo wanakwenda kuona hukumu. Sasa wale waliokuwa ndani ya Yesu Kristo ambao wameepuka hukumu ya Yesu Kristo, haleluya. Ndio hapa sasa akatuambia mstari wa 22, akasema hivi 22, lakini tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Tukiwa na upendo ndani ya kanisa, tukipendana sisi kwa sisi, haijalishi au tuko jinsi tulivyokuwa wachache ama jinsi tulivyokuwa wengi, upendo wa Mungu usiokuwa na unafiki. Tusifichiane mambo, tusikuwa na hasira na fitina, tuwe na upendo waliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Upendo kwa sababu ni tunda la Roho, naye Yesu Kristo ni Roho. Wale waliokuwa ndani ya Yesu Kristo, kanisa lililokuwa ndani ya Yesu Kristo, mwanadamu aliyokuwa ndani ya Yesu Kristo anahitaji kumwomba Mungu ajawe na upendo wa kimungu. Upendo onekane ndani yako, upendo onekane ndani ya kanisa, onekane ndani yangu. Hapo ndipo tunatenda kazi ya Bwana. Akasema hivi, akasema kitu kingine hapa. Ni 22. Roho ni upendo, furaha. Yaani tuwe na furaha katika kanisa. Si wanyonge wanyonge katika kanisa. Unakuja kanisa kama unasukumwa, unakuja kama maombi kama unasukumwa, unatoa sadaka na zaka kama unasukumwa, unafanya kazi ya Bwana kama unasukumwa. Uwe na furaha katika kumtendea Mungu. Furaha katika kila mtu. Palipo furaha kuna Roho Mtakatifu. Yote yaonekane katika sisi hapa. Tuwe na furaha, tusalimianini, tuambiane habari za mbinguni. Mnaamkaje huko? Mnaamkaje hapo? Mnafanya nini? Tumepata shida na sisi twende kuangalia aliyeumwa, twende kuangalia nayo aliye. Hiyo ndio upendo, hiyo ndio furaha ya waliokuwa ndani ya Yesu Kristo. Akasema amani, tuwe na amani na tuwe na uvumilivu na utu wema na fadhili na uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria, yani hakuna hukumu kwa watu waliokuwa. Hawa ndio watu waliokuwa ndani ya kanisa. Wale walioachwa katika Mathayo 25 walikuwa hawana haya mambo, kwa hiyo hawana Roho Mtakatifu, taa zao zimekauka. Wamekuja ndani ya kanisa, unaomba, unaona mtu anaomba kama yani anakauka. Unaona maombi haya yanatoka yanakauka, kwa sababu hakuna nguvu za Roho ndani yake. Hakuna motero wa Roho Mtakatifu anayemweka jasho ili apate nguvu za mbinguni. Sasa tusiwe hivyo ndani ya kanisa. Tukija hapa tunaimba, tuna dance, tunaimba, tuna dance, alafu sisi tukakana na Yesu Kristo si wajui kwa kazi yote hii ambayo tunaifanya kila siku. Alafu siku ya mwisho Bwana atuambie sikujui, kwa sababu ya mambo ya usuda, kwa sababu ya mambo ya umbea, ya mambo ya ulafu la witi, kwa kutokuwa na furaha, hasira, kutokupendana ndani yetu. Na kila siku tunamkia hapa kuja kanisani kumwomba Bwana uniluye, Bwana utukuze, Bwana upewe sifa, na kumbe sisi hatuna chochote. Alafu mwisho wa siku tunakataliwa. Tusikubali haya, tusifanye hivyo, yasitutokee hayo. Lazima, ndio maana nasema kila wakati, ndugu zangu, tutafute Mungu kwa vifungo, tujazwe Roho Mtakatifu sote. Yaani Roho Mtakatifu atapatikana. Funga vifungo kwako nyumbani, funga vifungo kwa kama kanisa, funga vifungo kwako nyumbani, funga vifungo kwako kanisa, ili tuwe ndani ya Yesu Kristo tumejaa upendo, furaha, amani, upole, utu wema, fadhili, uvumilivu. Tumejawa na haya yote matunda ya Roho Mtakatifu, na sisi tutamuona Bwana. Tofauti na hivyo, hukumu ya Mungu inatusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho hapo.